Dunia simama nishuke ni tukio ambalo linaendelea kushamiri katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Harmorapa ameamua afananie rasmi na msanii Harmonize. Msanii huyu amechukua hatua ngumu sana na kufanya maamuzi ambayo yanadhani yameshangaza wengi, lakini pia yatashangaza wengi zaidi kwa sababu msanii huyu hapo jana ameamua kuweka wazi kwamba anataka kubadilisha sura yake afananie na Harmonize. Na kabla ya kukuelezea zaidi undani wa sakata hilo ambalo msanii huyu Harmorapa anayefanania na msanii Harmonize ameamua kufanya maamuzi hayo, kabla ya kueleza maamuzi hayo pia ningependa tuchunguze kwa undani nini historia ya msanii huyu, nini ambacho kiko nyuma ya msanii huyu. Karibu sana, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali waweza jiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam. Harmorapa huyu ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja vizuri katika tasnia ya mziki na pia kama mchekeshaji, lakini pia ukizingatia hapo awali Harmorapa huyu aliweza kuwa kituko cha wasanii ambao ni wasanii wa Tanzania, na watu wengi zaidi walikuwa wakimsema vibaya msanii Harmorapa kutokana na muonekano wake, lakini pia wengine walienda mbali zaidi na kumwona Harmorapa anafanana na msanii Harmonize, na tuliona pia WCB waliendelea kumtukana msanii huyu ambaye alikuwa akiibukia anaitwa Harmorapa, na msanii huyo alikuwa anafananishwa zaidi na msanii Harmonize, lakini ukimwangalia vizuri zaidi alikuwa ni msanii ambaye yani anatisha, yani lazima ucheke, na ndio maana tuliona mkali wenu pale akawa anacheka kweli kweli, akimtizama tu anacheka kweli kweli. Yaani ni kwamba msanii huyu alionekana ni kituko zaidi kwa kila anayeweza kumtazama. Lakini pia ndugu yangu, labda nikukumbushe pia hata wewe mwenyewe hapo ambaye yamkini watu wanakucheka, amini kuna kitu unaweza kufanya watu wakakuelewa na wakakukubali. Harmorapa angekuwa ni mtu wa kukata tamaa kutokana na figisu ambazo zilikuwa zinafanywa na WCB kwa lengo la kumstiri Harmonize wao, kwa sababu Harmonize alikuwa ana trend sana kipindi hicho. Nakumbuka pia ndo alikuwa anaimba nyimbo kama Kwangwaru pale. Tuliona Harmorapa alikuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini Harmorapa akachukulia mwanzo alikuwa anajilaumu, naamini hilo kwamba alikuwa anajutia kwamba yeye amekuwa tofauti sana na kituko, lakini alipoona anaendelea kutrendi na umaarufu unazidi kuja, Harmorapa akaitumia kama fursa, na ndio maana akaamua kuendelea na mkali wenu, na tukaona pale wakawa wanashirikiana zaidi na mkali wenu, na mkali wenu akawa anamchana ukweli kwamba una sura mbaya, lakini pia tulikuwa tunaona kwamba Harmorapa anakasirika kweli kweli, lakini akikumbuka kwamba ndo umaarufu anapata kwa namna hiyo, anaendelea kupambana, na mpaka hivi leo tunavyoongea Harmorapa amepaishwa zaidi na skendo za WCB. Yaani mtu kama wewe ukiongelewa na WCB lazima tu upaishwe, yani unakuwa maarufu ghafla binvu. Hivi sasa Harmorapa ameamua kwamba afananie kabisa na Harmonize. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye chaneli yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kujipatia update mbalimbali tunazozidi kuziweka hapa JKG Online Media. Mwanamuziki Harmorapa alimaarufu kama mchekeshaji ama kituko ama alikuwa anaitwa Nyani. Amekuwa ni msiri sana asiyetaka kuweka wazi mwaka aliozaliwa, lakini pia tukiangalia kwa Harmonize amezaliwa mwaka 1991 mnamo tarehe 15 Aprili. Amezaliwa huko Mtwara na huko katika kijiji cha Chitohori, lakini Harmorapa hajapata kuweka wazi, lakini kwa taarifa nilizozifuatilia kwa umakini zaidi, ngoja nikuwekee hapa upate kuona Harmorapa amezaliwa mwaka gani kwa mujibu wa ukurasa wa kijamii wa Jamii Forum. Kutokana na usiri wa Harmorapa kuweka wazi mwaka wake wa kuzaliwa kama ambavyo Harmonize ameweka, Harmorapa yeye kwa upande wake amedai ametimiza miaka 9 na akidai kwamba Tangu alipozaliwa Septemba 13 mwaka 2010. Harmorapa, kwa hiyo mwaka wake wa kuzaliwa umekuwa ni siri sana, hajaamua kuweka wazi. Yamkini alikuwa anakwepa mambo mengi kutokana na kwamba watu wengi wanamlinganisha na star wa muziki wa Bongo Flava anayejiita Harmonize. Harmonize huyo ambaye alikuwa chini ya lebo ya WCB, na ndipo tuliona ameibuka mwanamuziki ambaye anaitwa Harmorapa ambaye ameonekana uwazi alikuwa anafanania na Harmonize, na hata sasa ukimwangalia unamuona ni Harmonize kabisa, lakini ukimtizama vizuri lazima kwanza uangue kicheko. Harmorapa huyu hivi sasa anataka kafanya marekebisho ya sura yake ili afananie rasmi na Harmonize. Yawezekana anataka naye awe mzee wa maviews, sekunde 2 views milioni 5, lakini hatujui, yapo mengi nyuma ya pazia. Lakini kwa ufupi hayo ni machache kati ya mengi ambayo nikamua kwamba ni share na wewe ili upate kuenjoy kwa siku hii. Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.